Ndio, ndio, roho za mila zikuachilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Imekamata ufahamu, imekukamata uelewa. Damu ya Yesu inatawala. Roho inayokutembelea kwa siri, roho inayotenda kwa siri, vitu zako inayotenda kwa siri, Mungu anaona. Siku ya leo anaenda kuikausha, anaikausha, anaikausha, anaikausha hiyo roho, hiyo pepo iliyosimama kwenye kizazi, amekaa kwenye kizazi cha huyo mwanamke, nageuza hicho kizazi kiwe moto. Ndio, kizazi kiwe moto, natangaza moto, kizazi kiwe moto, kizazi kiwe moto, kizazi kiwe moto. Je, wapangaji mliokaa kwenye hicho kizazi, hicho kizazi imebeba watumishi wa Mungu, hicho kizazi imebeba wachungaji, imebeba manabii, imebeba mitume, imebeba damu ya Yesu, damu ya Yesu naisemesha, ingia kwenye kizazi cha huyo mwanamke, ingia kwenye operation ya huyo mwanamke, hiyo damu ndio iende. Ng'oka hapo, si kwako, hapo si kwako. Toka katika huo mwili, toka kwa jina la Yesu. Hautakaa hapo. Umesimama hapo kuleta magonjwa, umesimama hapo kuleta hasara, umesimama hapo kuleta mauti, umesimama hapo kuleta uharibifu, umesimama hapo kujipanga hapo. Na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu, na kuamuru ondoka. Moja, mbili, tatu, chomoka, huo mwili ni moto. Tatu, chomoka, huo mwili ni moto, huo mwili ni moto. Ng'oka kwa jina la Yesu. Kichwa kinachouma mara kwa mara, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Mapepo mliokaa kwenye hicho kichwa, mapepo mliotoka kwenye hicho kichwa, sauti za mara kwa mara ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, natuma moto kwenye hicho kichwa. Mungu wa nyuma na mbele, kushoto na kulia na kati, naitia damu ya Yesu, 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 jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Kristo Yesu Mungu, asante Bwana, unatambua watu wako Bwana, unawatambua kwa majina yao Bwana. Asante mfalme wa falme, asante Mungu wa miungu yote Bwana, asante maana peke yako ndio unayefanya Bwana.